Yetu, e wapendwa, wapendwa. Mungu amechoshwa na matendo yetu, e wapendwa, wapendwa. Mungu amechoshwa na matendo yetu, e wapendwa, wapendwa. Shambani mwa Bwana kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Tuliagizwa shambani mwa Bwana tufanye kazi tukiwa wengi wapendwa, tumebaki ni wachache. Wengi wamerudi nyuma kufanya yale Mungu ambayo hapendezwi nayo. Inatia huzuni, inatia huzuni, inatia huzuni, inatia huzuni, inatia huzuni, inatia huzuni. Wenye viungo vya kukamilika wameagizwa wafanye kazi ya Mungu, wameisusa.
Mungu ameenda mbali, ameenda mbali, ameenda mbali. Mungu wetu amekasirika, amekasirika Baba, ameenda mbali. Mungu wetu amehuzunika kwa matendo yetu tunayoyafanya Baba, ameenda mbali. Ameamua Mungu wetu, ameamua, ameamua. Hey.
Ameamua kuinua wapungufu wa akili na walemavu wa viungo vya mwili. Ndiyo, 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 wapo shambani mwa Bwana wanatumika. Vipofu wanafundisha neno la Mungu kupitia alama zao za vidole, na tunaelewa. Wapungufu wa akili na wasiojiweza ndio wapo wanabeba huduma ya Mungu. Sasa, sasa, sasa wapendwa, tutaficha aibu yetu wapi? Sasa, sasa, sasa wapendwa, tutaficha aibu yetu wapi?
Mimi naogopa sana, mimi naogopa sana. Mimi mwenzenu naogopa sana, mimi naogopa sana. Siku ile utakapofungua kile kitabu cha majina na jina langu lisiwemo.
Yakawemo yale majina ya wale walioshika neno la Mungu, tutakuwa wapi?
Vipofu na walemavu wa mwili,
Ndio wamejaa kwenye kitabu,
wale wasiojiweza na wale
ndio wamejaa kwenye kitabu,
vipofu, vipofu na walemavu wa mwili,
ndio wamejaa kwenye kitabu,
wale wasiojiweza na wale
ndio wamejaa kwenye kitabu.
Cha ajabu na cha kusikitisha, sisi wenye nguvu kwenye kitabu hicho
Yesu turehemu. Tunashukia mkono wa kushoto wakati walio Leonard, karibuni sana.